Unaweza ukanisomea msomaji? Kitabu cha Zaburi ile sura 11 na ule mstari wa 3. Nisomee. Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kitu ambacho Roho wa Mungu, maandiko anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Naomba tunisikize kwa makini. Tusikize Mungu. Misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Kila mmoja ana chanzo cha misingi yake. Kila mmoja yupo kasimama, inategemeana amesimama akiwa amesimamishwa na misingi ya aina gani. Kuna misingi ya kwenye familia na kuna misingi ya kiroho. Lazima uchunguze misingi yako aina mbili, misingi ya kiroho na misingi ya kwenye familia. Tunaona kwamba msingi ndio chanzo cha yaani maanake msingi ni chanzo cha kuibeba nyumba. Ukiona nyumba inapendeza, imebebwa na nini? Na msingi. Sema amina. Sema amina. Ukiona mti unastawi, mti unatoa matunda mazuri, umebebwa na nini? Na mizizi, ambao ndio msingi. Ukiona leo kwenye wokovu wako umesimama miaka ni miaka, miaka na miaka, haurudi nyuma, uko vile vile, uko very strong, chanzo ni nini? Ni misingi. Ukiona unaanza na kuanguka, ukiona unafungua biashara inaharibika, ukiona unaolewa unaachika, ukiona umeanzisha jambo linaharibika, ukiona kuna kitu unatarajia mara ghafla hakileti matokeo, chanzo ni misingi. Kwa lazima uchunguze misingi iliyokubeba ni ya aina gani, madhabahu iliyokubeba ni ya aina gani, nguvu iliyokubeba ni ya aina gani. Kabla hujalaumu watu, kabla hujalaumu mwanadamu, kabla hujampelekea moto adui yako, lazima uchunguze misingi yako kwanza.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Tumeona watu wanaanza wokovu wanarudi nyuma, sio wao, ni misingi. Adui mwenye nguvu ni yule aliyeimarisha misingi. Ukiona unatikiswa na mchawi, maanake huyo mchawi ana misingi imara. Hiyo misingi ndio inayokufanya akutikise, lakini maandiko yanasema, haleluya, nami nitalijenga kanisa langu juu ya nini?
Amen.
Ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalitikisa. Kubali leo ujengwe katika msingi wa Kristo Bwana Yesu, ili misingi yako ya kiroho, misingi yako ya kimwili iwe imara kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Amina.
Leo huwezi hata kuamka usiku wa manane kuomba, huwezi hata kufunga. Tumetangaza maombi hapa kuanzia kesho. Haleluya. Utashangaa mwingine hawezi kuomba. Hatuwezi kupokea nguvu ya kuingia mwaka mpya kama hatuna nguvu ya kutuwezesha kutembea katika mwaka mpya. Mwaka mpya una matukio yake, mwaka mpya una nguvu zake, mwaka mpya una baraka zake. Ili tupokee zile baraka ambazo Mungu amezikusudia ndani ya mwaka mpya, lazima tujiandae. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Tunapojiandaa ndipo tunapokea nguvu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa ni muhimu ujiandae. Kuna mambo mbalimbali ndani ya mwaka ujao ya kiroho. Sasa tunahitaji tuwe na nguvu ili tukayadhibiti yale mabaya, tupokee yale mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shekinah, Shekinah. Shekinah glory, Shekinah glory. Lazima msingi wako ufanye kuwa imara. Unapomtafuta Mungu, lazima msingi wako ufanye kuwa imara. Wakati Mungu anataka kubariki, kuna vikwazo huwa vinainuka. Wakati Mungu amedhamiria kuinue, ghafla unakumbwa na roho ya hasira. Ghafla unakumbwa na roho ya uchovu. Ghafla unaanza kutokuamini tena. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, nisomee Kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 24 anasemaje?
Na Bwana kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya.
na kuyafanya
Huyu ni Yesu anaongea. Basi kila ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya,
atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sikiliza maneno ya Kristo, tunapoyaweka ndani ya mioyo yetu, tunapotembea nayo, tunapojifunza kwayo, tunapoomba na kujiunganisha na kuitaka ile neema aliyotembea nayo Kristo, tunafananishwa na miamba, tunafananishwa na nyumba zetu zilizojengwa juu ya miamba. Lazima neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo linapojaa kwa wingi ndani yako, ndipo misingi yako ya kiroho inakuwa imara. Hauwezi kuinuliwa na Mungu iwapo hauna neno ndani yako. Hata Yesu alipofunga siku 40, haleluya, alifunga siku 40, alipotoka kwenye mfungo alijaribiwa. Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe liwe nini? Mkate. Alijibu kwa kupitia nini? Maandiko.
Amina.
Mwanadamu hataishi kwa nini? Kwa mkate, isipokuwa kwa neno. Utamshindaje adui huna neno? Utamshindaje adui huna neno kichwani kwako, hauna kitabu ndani yako? Ukitoka hapa Biblia unaweka uvunguni, utakuwaje na misingi imara? Ukitoka hapa umefunika Biblia yako unaweka uvunguni, kwa wiki wiki inapita hujasoma neno. Neno linapojaa kuna nguvu zinakuachilia. Neno linapojaa kuna utukufu unaongezeka. Neno linapojaa kuna nguvu inaingia ndani yako itakayopindua majeshi ya kuzimu, itakayopindua kila adha, kila hali zinazoinuka mbele yako zinaangushwa. Sema amina. Sema Yesu nisaidie sana. Sema Yesu nisaidie sana. Neno la Kristo ni msingi wa Mkristo. Leo watu wanakimbilia miujiza. Utapokeaje muujiza? Yaani utamuombaje Mungu nipe milioni 100, nipe milioni 10 za biashara ikiwa hata hauna experience ya biashara? Mungu anapokupa na kuangalia kwanza, unaweza? Baba nipe gari kuendesha hujui. Ukipita kwenye mitaro, sema amina. Baba nipe mke, hujui kumlea. Haleluya. Mke analelewa, haleluya. Anapulizwa, sema amina. Unampepea kwenye joto. Sema amina. Lazima Mungu anapokupa kitu cha kwanza na kuchunguza. Je, hiki ninachokupa utakaa nacho kitaleta matokeo? Mungu hafanyi biashara ya bure. Anapokupa anatarajia uzalishe na uzalishe, na wengine wainuliwe kupitia wewe, na wengine wapokee kupitia wewe uliyepewa. Sema amina.
Amina.
Sasa lazima uelewe. Ndio maana ni muhimu uimarishe misingi yako. Unapolisoma neno la Mungu tayari unakuwa na hekima ndani yako. Ulishia mstari wa 25. Yeah, kwenye neno. Neno ndilo lililobebeshwa utajiri. Neno ndilo lililobebeshwa miujiza. Neno ndilo lililobebeshwa mafanikio. Haleluya.
Amina.
Sema Yesu nisaidie sana. Sema nafunguliwa zaidi. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 16 na wa 17. Fungua nisomee haraka. Wakolosai sura ile ya 3 ule mstari wa 16 mpaka 17. Nasemaje?
Na Bwana anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu,
Unaona? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
Katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
mkimshukuru Mungu kwa Babaye.
Sema amina. Tunaanguka kwenye eneo moja. Tunapotaka kuanzisha jambo tunahisi tumeanzisha sisi, Tunapaswa tumshirikishe Mungu, ni jambo lake.
Amina.
Ili hilo jambo Mungu alilinde. Neno la Kristo na lijae kwa wingi. Mwambie na kumuuliza umejaza nini? Upo hapo umeokoka, umo kwenye simu kuna Bongo Flava. Kawa. Wangu sema amina. Ingia lini kwenye uwepo wa Mungu wewe? Kile ambacho unakisikiliza ndicho kinachokuunganisha na matokeo yako. Sema amina.
Amina.
Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu.
Sema fire yeye ndani yako tayari kuna kuweko na msingi. Kwenye biashara yako umejaza nini? Biashara yako inatambulika imeanzilishwa na nani? Na Mungu au wewe? Huyo mume aliyekuja kukuoa, haleluya. Wewe ndio ulifanya huo mpango aje. Alinitafuta mimi si mrembo. Hakuona wengine, aliniona mimi. Tayari Mungu anakuacha. Kila kitu ni Mungu. Sema amina.
Amina.
Kila kitu ni Mungu. Lazima uombe na kila ulifanyalo litafanikiwa kwa neno. Kuna kitu ambacho nakiomba Mungu hakifanyi kwa sababu hujatia neno. Nimekwambia unapoomba chochote, maandiko yanasema Mungu huliangalia neno lake ili apate kulithibitisha. Sasa unaomba umeunganisha na neno gani pale ambalo linaendelea na maombi yako? Tulikuwa hapa mwezi wa 7 hapa tukasema wachawi wafe, si ndio? Wachawi wa Rumara si Rumara wafe, wanaorudisha makanisa nyuma. Nilikuwa kwenye maombi ya siku 14 14 ya kufunga. Lakini nini kilitokea? Sorry, kufa. Tuliambatanisha na nini? Lazima uwe na kitu. Neno ndilo linalorahisisha muujiza wako mbele za Mungu. Maana maandiko yanasema Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Haleluya. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 14. Tuangalie. Umeshafika?
Amina.
Anasemaje?
Yakobo 2:14. Na Bwana anasema, ndugu zangu yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani?
Ndugu zangu yafaa Rudia vizuri tena ndugu.
Narudia kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ile imani yaweza kumwokoa? Faa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana nini? Matendo. Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ameweka pale question mark. Hapana, haiwezi kumwokoa. 15 anasema ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Ni somo lina wanandoa hili. Sema amina. Imekufa. Watu wengi tumekuwa tukiongea hatuchukui hatua. Kwamba nataka nifanye hiki, hatuchukui hatua. Hata maombi unayoyaomba lazima uyatumie kwa ufunuo. Kama ulifungwa kwa kamba, lazima utumie kamba kujifungua kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ulifungwa kwa picha, lazima utumie picha kujifungua. Kama ulifungwa kwa mti, lazima utumie mti kujifungua katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Maandiko anasema jino kwa jino. Mchawi mmoja akawa anasema alichukua mti fulani. Hapa hatuna mti.
Amina.
Hautaelewa.
Amen.
Inategemea na mafuta ametoka wapi. Sema amina.
Amina.
Maandiko anasema kwamba kitabu cha Isaya pale sura ngapi? Isaya 10:27. Nisomee. Changamka msomaji. Isaya 10:27. Maandiko anasemaje?
Isaya 10:27. Na Bwana anasema tena itakuwa katika mzigo wake utaondoka begani mwake, na nira yake shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Ndio. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani, na nira yake shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Vingine haviwezi kukuachia mpaka utumie ufunuo. Na kazi ya ufunuo, ufunuo unarahisisha kazi, ufunuo unarahisisha maombi ambayo ungeyaomba miezi mitatu. Ufunuo ukifanywa tayari muujiza unatokea ndani ya siku mbili, unatokea ndani ya siku moja, maana ufunuo unarahisisha. Hata Yesu alikuwa na mwanafunzi aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, alimwona ni kipofu, ilibidi ateme chini akoroge nini? Tope, akampaka. Angalia alipompaka, kwani aliona? Hakuona. Akamwambia nao, unaona? Sioni. Akatema tena akakoroga, unaona? Sioni. Akatema tena akakoroga, umeona? Sioni. Kama Yesu alifanya hivi, wewe ukija hapa umeombewa tu mara moja, unaona hili kanisa walitoa miujiza mingi, oh, wakaongea shuhuda nyingi, mbona sasa sijapona shida yangu? Mbona sasa sijapona shida yangu? Nataka nikwambie, unapozidi kuja kila siku ndipo Mungu anafungua nira zako, ndipo Mungu anafungua kamba zako, ndipo Mungu anatoa na kuondolea vifungo vyako. Lazima uendelee kuja zaidi. Kwa sababu gani? Hauwezi jua hilo tatizo lako ulifungwa kwa miaka mingapi. Wewe umefungwa kwa miaka 10, unataka kufunguliwa leo? Nani kasema? Lazima litoke kwa utaratibu na uamini kwamba inawezekana. Sema amina.
Amina.
Iwapo umefungwa namna hii. Mchawi mmoja akasema kuna mama mmoja tulimfunga. Alikuwa na hela sana yule mama, ana watoto wake wanasoma Ulaya. Akaanza kufanya namna hii. Haleluya. Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu nisaidie sana.
Akaanza kufunga namna hii. Akataja jina la kwanza la mwanae, namfunga fulani kwenye mti. Haleluya.
Amina.
Nafunga ndoa yake, nafunga kampuni yake, nafunga watoto wake walioko Ulaya. Anafunga akiwa anaongea. Umeelewa? Nafunga na biashara yake, nafunga maisha yake, na kuanzia sasa aanze kuparalyze. Anafunga, ananuia, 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 akamaliza akafunga funga. Alipomaliza kufunga akafunga hiki kikamba akakikaza. Baadaye mganga akampeleka sehemu ya makaburini, kama wakaangalia kaburi ambalo mtu amekufa miaka mingi, mfano 1900 labda na 700 hivi au na 20 hivi, yaani wa muda mrefu. Wakachimba pembeni, wakasema tunamzika hapa, biashara yake kama alivyokuwa anaongea, watoto wake kule Ulaya tunazika. Wakafukia, alafu wakaondoka. Wivu tu. Sema amina. Lakini mbona hela sipati, nalala njaa? Unapookoka umetangaza vita.
Amina.
Wokovu sio kitu cha mchezo. Unapookoka shetani lazima akubanie baadhi ya vitu fulani ili urudi wapi? Duniani. Tunaelewana? Unafunguliwa. Sema Yesu nisaidie sana. Sema misingi yangu itakuwa imara kwa jina la Yesu. Vizazi na vizazi misingi yangu itakuwa imara kwa jina la Yesu. Sema amina. Anza kuweka msingi, mwambie na kuanza kuweka msingi. Kitu chochote, haleluya, unachohitaji lazima ukiwekee msingi kwanza. Maana yake utaishia njiani. Msingi uliojengwa ndio utakayoamua hatima yako, ndio utakaoamua maisha yako. Swali linakuja, umetoka kwenye msingi wa aina gani? Unang'ang'ana hapo ufike level fulani. Je, kwenye ukoo walifika hiyo level? Sasa wewe ukishajua kwamba hujafika kwenye hiyo level, basi ingia sasa uanze kutengeneza nini? Msingi wako, ili kizazi chako ulicho nacho kiweze kufikishwa kwenye hiyo level. Sema amina.
Amina.
Unang'ang'ana ufike eneo fulani, kwamba nitoke hapa niingie hapa, nitoke hapa nifanye hiki. Unakuta vitu havifanyiki, unakuta vitu vinaharibika, unafanya hiki kinaharibika, unagusa hiki kinaharibika. Nini? Ni kwa sababu wewe hauna msingi. Chochote chema kinakaa kwenye msingi.
Amina. Amina.
Unasema yule asiyejenga nyumba yake kwenye msingi, anayejenga kwenye mchanga, mvua huja na upepo, si ndio? Na ile nyumba huanguka. Msingi ni maarifa.
Amina.
Kila siku unatakiwa ujifunze neno la Mungu. Kila siku unatakiwa ujifunze kitu kipya kwa jina la Yesu aliye hai. Akatoka ule mchawi Baada ya wiki yule mama akapigiwa mwanaye anaugua Ulaya, akaparalyze ghafla, akaletwa na ndege. Alipofika tu nyumbani akafariki. Na mwingine si yuko wapi, alipofika tu akafariki. Na mwingine si yuko wapi. Na huyu mama baada ya kuzika watoto wake 6, na yeye akaparalyze upande, biashara ikafa. Sema amina. Sasa huyu mama akienda kanisani atatumia maombi bila ufunuo? Sema amina. Sema Yesu nisaidie sana. Amen. Huyu mama Mungu alimtunza tu kwa kusudi ili aje ajinasue. Wakati amekaa anateseka, anavuta mguu wake, anaugulia, anaumia, watoto wake wamekufa, kabaki tu yeye na mfanyakazi, biashara zimeharibika, mambo yameharibika. Ilibidi siku moja ashtuke, akaenda kwenye makanisa ya fire. Sema fire. Alipofika yule mtumishi alikuwa na neema na yeye pale ya kuona, akamuona kwamba na wewe mama njoo ofisini, mwanao ni 1 2 3 walikufa hivi, kila kitu hivi, ninaona kuna kamba ilifungwa sehemu ikawekwa, yaani ilifungwa kamba kile kimti kikawekwa pembeni ya kaburi pale. Sasa nataka utafute mti, tafuta na uzi mwekundu kama huu, tafuta kwa mfano huu, nije nikuombee. Yule mtumishi akaanza kuomba kwa maelekezo ya Mungu. Haleluya. Akaanza kuomba, akafunga, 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 baadaye akafungua, akasema nakufungua. Alafu akaanza kuomba sasa, andika majina ya watoto wako waliofariki, andika na aina za biashara yako. Akaanza kufungua, fulani namfungua, biashara yako naifungua, si kila kitu nakirudisha, kilichoibiwa kinarudi geuzi. Sema amina. Anafungua uchumi wake, maisha yake, afya yake irudi kwa jina la Yesu. Alipomaliza akatupa chini, pa! Yule mama alinyanyuka pale pale. Si uchawi? Ulikuwa ni uchawi. Uchawi ni kama mazingaombwe, huwa haukai kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote ulichofungwa nacho usichokijua kiondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kiondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Uchawi ni mazingaombwe, usiogope, yuko Yesu mwenye majibu yako. Yule mama akabaki anasema, ningejua ningekujaga na watoto wangu hapa. Kila kitu kilirudi, lakini na huzuni. Mwende jina kulifungwaje? Walitumia kamba au walitumia nini? Kuna wachawi huwa wanatumia pia nyama. Nimesema hapa madhabahuni unamuona yule dada yule, si ndio? Tumbo, si ndio? Kumbe kuna vitu alikuwa amelishwa. Baada ya maombi yeye mwenyewe amesema nini? Ni kwa sababu usiku kaamka tumbo limejaa. Je, sema kila ndoto mbaya, yeyote ndoto mbaya inayonifuatilia ili kuniharibia, inayonifuatilia ili kunivunja moyo, na iangamiza kwa moto, na iangamiza kwa moto. Ndoto mbaya, ndoto mbaya, nyamaza kimya. Sema amina. Matokeo yoyote ya mafanikio yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unashika mimba. Unapoota maana yake ni ulimwengu wa roho. Unasema ulimwengu wa roho ni mama unaoshika mimba, ulimwengu wa roho, si ndio? Sasa yanayozaliwa kwenye ndoto ndiyo atakayotokea kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Yaani ukiwa unafunuliwa ndoto ni raha sana, kwa sababu uliofunuliwa lazima yatimie. Kama ni mazuri yatatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Ni raha sana na kuunganisha na ndoto nzuri kwa jina la Yesu aliye hai, na kuunganisha na Yesu aliye hai. Ndoto yote nzuri utakiwa yote ikatimie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ikatimie, ikatimie. Na kama radi, amina, kama radi. Hivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa. Acha kuongea ongea, chukua hatua kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unataka kuolewa, oga vizuri, jipambe vizuri. Haleluya. Ongea vizuri na wakaka. Wewe ukiulizwa, dada mambo poa, sauti nzito ya nini wewe dada? Unataka kuolewa? Ngoja nianze kulipua kwanza. Hata kama hujaziona, unatangaza zinakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana.
Sema hey! Nataka nikwambie mwaka 2026 ni mwaka wa kutanuka, ni mwaka wa kwenda viwango vya juu, ni mwaka wa kupaishwa, ni mwaka wa kuinuka. Sema amina, amina, amina. Mambo makubwa yatokee kwa jina la Yesu. Wanaonifuatilia, wanaopanga uharibifu kwenye maisha yangu, na wakanyaga kanyaga na kanyaga kanyaga. Sema sitatolewa mwezi wa 12, sitakufa kwa jina la Yesu, nitaishi kwa jina la Yesu. Sema amina kama radi, amina kama radi. Sema hey. Si mchawi mmoja afe, mmoja afe nyumbani kwenu, hebu afe kule Bukoba kwa jina.